Salama mabibi na mabwana, watazamaji wetu, watazamaji wa station TV Taifa Burundi, pia watazamaji wa kipindi hichi FLAVOUR Time kupitia channel hii ya Dj Fanny 257. Karibuni sana kuweza kuwa nami kwenye kipindi hichi. Leo niko na msanii yule ambaye nyote mlikuwa mnasubiria kwa hamu kuweza kusikia majibu yake, ambao maswali ninayo nimeshamfungashia. Kuja muda mdogo nimwite tuweze kuongea naye. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe na kuweza kuongeza like au comment yako ni muhimu kwangu. Support yenu inayonipa napenda sana. Thank you so much. Ngoja nimuite karibu. Karibu sana. Poa. Nilipowaambia mgeni wenu huyu mtu hawezi kujitambulisha, maana wengi mnafahamu sana.
Mimi naitwa vile vile Kidum Kibido Kibuganizo, msanii kutoka hapa Burundi. Nimezaliwa kwa familia ya watoto sita. Mimi ndio niko first born, mtoto wa kwanza, fils aîné kwa Kifaransa, kwa Kirundi umwana w'imfura ndio mimi. Alafu na mimi peke yangu ndio niko mwanamuziki, hakuna mwingine kwetu. Kwa mamangu wale alizaa, alipata kipaji cha kufanya muziki, lakini nakaa nchini Kenya sasa kwa miaka 23 sasa. Hizi nchi nazipenda zote za maziwa makuu na kanda yote ya Afrika Mashariki. Mimi niko raia wa hapo, kwa sababu kila pahali nikikaa mtu anasikia huyu jamani wetu.
Okay.
Sasa basi nafurahia kuwa mwana mashariki na mwenye maziwa makuu. Basi nafurahia sana, ni kitu mzuri.
Kidumu, tukijaribu kuangalia kwanza tuanzie mapokezi yako. Yaani mapokezi ambayo tunaweza kusema sio kila msanii huwa anapokelewa kivile.
Mapokezi.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu unaishi muda mrefu nje ya nchi au ni mapenzi makubwa sana ambayo Warundi wenzako wako nayo kwako?
Unajua mimi nilianza kuimba kitambo sana. Sasa kuna wale tulisoma nao wakati wangu nikiwa mdogo. Leo ni viongozi, leo ni watu wenyewe wako kwa department mbalimbali. Watoto wao wakazaliwa wananipata naimba. Wao pia ni vijana wakubwa ama ni wasichana wakubwa leo. Sasa nilianza kitambo na sikuanza tu hivi hivi, nilianza nikionyesha naweza. Watu wanajua naweza. So wale wanaitwa mafans au ni wale wenye huwezi kuwabadilisha, hata kukiwa mwimbaji mwingine watapenda bado tu. Nafasi yangu kwa roho yao iko. Sasa yale ni mapenzi wanayojaribu kuonesha. Wengine wanaona ni njia ya kunipatia heshima, sababu wanaona nafuata kupewa heshima zaidi. Sababu kulingana mapambano ya muziki vile niliyapigana muda mrefu na kujaribu kupaza sauti ya Burundi kwa nchi jirani mpaka nchi za nje.
Yeah.
Siku hizi nikicheza Nairobi hata wazungu wanakuja.
Okay.
Walishajua. Nikicheza sasa kama Zanzibar, ukiangalia wengi walikuwa hapa walikuwa ni wazungu. Ndio kuna wenyeji, lakini wazungu walikuwa wengi kwa hiyo concert.
Okay.
Sababu washaanza kufahamu.
Yeah.
Wanasema huyu ni jamani wa wapi? CD zangu zinanunuliwa mpaka Australia. Sababu watu wanajua kama nikitaka kusikia muziki upande wa East Africa, kwa wale wazuri, si kwamba yeye ndio wa kwanza, lakini kwa wale wazuri wako ndani yao.
Tuambie, mara nyingi kwa staili ambazo unazoimba tunapenda kusikia nyimbo nyingi zinahusu kwa mapenzi. Je, ndo siri ya mafanikio yako au?
Mapenzi yanaimbwa kwa kila msanii.
Au sasa naweza kusema kwa tukiangalia albamu zako nyingi, nyimbo zako nyingi huwa zipo hususan kwa mapenzi. Labda umeshaona soko kubwa lina kutengeneza nyimbo za mapenzi ndio zinatoka sana kuliko hata nyimbo zingine.
Sidhani, lakini nadhani, imagine, sidhani kama ni hivyo. Ni kwamba hili jambo la mapenzi, masuala ya muziki, liko miongoni mwa masuala ya jamii. Hizi jamii zetu, kile kinafanyika kila siku ni mambo na mapenzi, mambo ya manyumba, mambo za ndoa, mambo za hivi na vile.
Yeah.
Kuoana, harusi ni kila saa moja. Wengine nasikia siku hizi wanafanya mpaka fundraising. Siku yoyote unaweza kuamua kufanya harusi siku hizi.
Oh, yeah.
Alafu kuna kuwa kando na harusi kuna divorce. Unasikia watu wameanza wakapendana, sasa wanachukiana, unasikia hawataki kukaa pamoja. Sasa zile walipendana, wanasikia waifanye kamiti ya kuwaweka pamoja. Sasa zile wanaachana, mara nyingi inakuwa ni wao peke yao wawili wameamua, hii kitu haifanyi kazi.
Yeah.
So hizo ni masuala zinakuwa kila siku tunapitia kila siku, na mimi nakuwa naona kama zinakuwa hazina mwisho. Hazina mwisho. Unajua mapenzi kati ya watu wawili hayafanani. Sikudanganya, hayafanani.
Yeah.
Hisia zifanani zenye utasikia leo kwa kuhusu mtu mwingine na Mtu mwingine na watu wengine vile wanahisiana kati yao. Na ndio maana wapataga kwa mapenzi kuna watu wameolewa ama wameoa, lakini unashangaa wanataka kujaribu mambo mengine na wasichana wengine ama na wanaume wengine.
Yeah.
Unajua kwa nini? Hujaelewa hiyo kitu. Hapo ndio piko siri sasa. Siri kwa watu wanasema ni tamaa. Mimi nasema hapana. Ni hisia ziko nyingi na tukizihesabu kwa mahesabu ni mabilioni.
Ehe.
Mabilioni, na mtu anasikia amepata moja, anataka kutafuta ya pili, ya tatu, mpaka sasa atakufa hatimaye.
Kidumu, kuna kitu huwa tunapenda kuona ukisafiri, ukiwa kwenye stage, ukiwa wapi, unakuwa nacho sana sana fimbo. Ile fimbo unaweza kutuambia ina maana gani? Au ndio fimbo ya elimu?
Hakuna ilizi. Hata tunaweza tukaikatakata hapa tunavunja naenda kununua ingine.
Mhm.
Hakuna kitu iko nayo.
Mm.
Ile kitu nilinunuaga kwa barabara, nilikuwa na mpango kwenda kufanya photoshoot nikivaa costume za noir.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaanza kufikiria nikinunua ile na nikuwe na kofia ile ya zile za noir zinapenda kuvaa, inaweza kunifanya nikae vizuri.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati kwenye nilinunua, watu wakaanza kunicheka wakasema, sasa unazeeka. Unazeeka, unaanza kutembea na fimbo.
Mhm.
Sasa nikatembea nayo siku moja, wengine wakaniita Mobutu, nilitoka vitu nyingi sana. Ati oh, inaonyesha huko dikteta, sijui nini, mambo mengi. So ikafanya watu wanaongea sana, nikashangaa.
Mhm.
Basi nikasema basi kesho mimi sitatembea naye. Mambo ya picha ikiisha sitatembea naye. Picha ilipoisha nikaisahau. Mahali ya photo mu studio.
Mhm.
Sasa mwenye tuko naye Mugara kanambia, sasa mzee, ile fimbo mbona umeiacha? Iki nakutoa vizuri. Huyo mtu mmoja kaongea tu hivyo.
Mm.
Basi tukapiga tena tukarudi kwa embouteillage, tukarudi huko, nikachukua fimbo yangu.
Mhm.
Nikasikia kweli nikakitu kesi siwezi kuacha. Nikakapinduka rafiki yangu, kakapinduka kakitu kenye unasikia tu ukue nako kwa mkono. Kama vile mtu akishazoea kuwa na simu yake, unasikia uko uchi kama umeacha simu mbali na uko huko.
Yeah. Mhm. Mm.
Unaona ni kama yani ikafina kwa tabia. Hasa hiyo tabia wengine wakaanza kuishuku kama kuna uchawi, kuna nini. Basi nikaanza kuona hapana, nikaachana nayo. Nikaachana nayo miaka 2.
Mhm.
Tena watu wakaanza kunikumbusha, siku hizo utembee na ile fimbo yako, na wale wale walikuwa wanasema ni ya uchawi.
Mhm.
Nikainunua tena kwa barabara. Nikaanza kutembea nayo. Sasa watu wakaanza kusema, by the way, kuna vitu mbili tunaonaga ushagazoea. Na hiyo ndio kitu nakupendeaga. Wewe unakuwa mwaminifu kwa vitu zenye ushaamua.
Mhm.
Wakanambia kitu ya kwanza, ndevu zako vile unanyoaga ndevu hazibadilikaki.
Mhm. Mhm.
Fimbo yako ile unatembeaga nayo haujawahi tu.
Mhm.
Uko fidel kwa maamuzi yako.
Mm.
Basi kafina pinduka signature, signature.
Mhm.
Yani cachet, yani identité yangu.
Mhm.
Basi baadaye kaka Bone pia naye akachukua akakuwa na fimbo yake. Kila mtu hivi Nairobi nasikia kuna mwingine pia sitaki kumtaja hapa sijitete maneno. Na yeye ametafuta fimbo.
Mhm.
Kila mtu ameanza kunifuatilia sasa.
Au Kidumu, umeshafanya kolabo nyingi sana na wasanii tofauti wa Burundi, nje ya Burundi, wengi sana tu, siwezi kuwataja nikamaliza. Kolabo ambao umeona hii kolabo nimeifanya, sijajutia kufanya hii kolabo na nje ya Burundi.
Hapa Burundi. Hapa Burundi sijafanya na wengi, nimeshafanya na Farias. Sasa Garijo.
Shafanya na Lalijo. Yeah. Basi naongelea ile kolabo ambayo umesema nimefanya hii kolabo itanipa yani nguvu za kusema hii kolabo yani.
Okay, ile nipatia nguvu kuliko zote ni mbili.
Mhm. Mhm.
Ni mimi na Juliana na ile ya mimi na Lady Jaydee.
Mhm.
Hizo.
Unahisi ni kwa sababu umefanya na wasichana au?
Hapana, ni maneno, ni utunzi vile vilikuwa.
Mhm. Mhm.
Utunzi ulikuwa na maana na ulikuwa na uzito.
Sasa hivi tukiona business ya muziki ni audio na video, audio na video. Yeah.
Acha nikwambie, kwa muziki piko maoni mingi sana.
Mhm.
Maoni ya watu yako mingi na yako tofauti. Utafanya nyimbo peke yako, watakuuliza mbona ufanyagi collab kama wengine.
Mhm.
Ufanye collab wakuulize mbona siku hizi uimbagi peke yako.
Mhm.
So kuna hiyo, lakini mimi unaniona hivi, nafuataga mpango wangu vile niliupanga, sifuatagi maoni ya hayo ya kuchanganya mtu.
Mm. Mhm.
Msanii wanampeleka kulia, kushoto. Mimi napanaga vitu zenu nifikiria.
Yeah.
Naweza nikaamua hata na wimbo nimeutunga wote, naambia utaimba hivi. Naleta mtu mwingine ili nitafute kitu natafuta.
Okay. Na Kidumu kwa kupana kolabo na anaangalia nini? Kwa kusema hapana kolabo kwa msanii mwenzake.
Naangalia uwezo wa kuimba peke yake.
Mhm. Mhm.
Nafikiri hutaki nianze kuimba na mtoto mwenye hajui kuimba, ama mtu mwenye angaliki anapenda tu kuimba kumbe hajui kuimba.
Uwezo
Kuna kupenda kuimba unakuwa fana wa muziki, unafuna nadhani unaweza ukichukua microphone, lakini kuimba ina ujuzi wake.
hiyo nayo ishi. Okay. Wewe ni baba wa muziki, na sio Afrika Mashariki, hata nje ya nchi, kwa sababu unapiga live muziki ambao sio kila mtu ana uwezo wa kupiga muziki kama unaopiga. Tumeshaona ma festival mengi sana kama Koroga na zingine zingine. Je, ukiangalia muziki wa Burundi unakoelekea, unaweza kututajia wasanii watano ambao wasema hawa wakisapotiwa sana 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 watakuja kutoka watu kama Kidumu?
Unajua nimekuambia kwa hapa kwa muziki piko maoni tofauti, maoni mingi. Hivi sasa hivi hiyo swali unaniuliza inaweza ikaniletea matatizo. Wale wenyewe sitataja ndani watasema nimewaangusha.
Mwakasel.
Sasa ni bora
Au si baba, mzazi anakuwaga anaangalia.
hata lakini
Nimezaa watoto wangu wa sita, ninajua fulani anajua kuogelea, fulani anajua kula sana.
ndio, lakini hawezi kusema anapenda huyu zaidi kuliko wengine. Ni shida tena, ni shida.
Kwa
Hata kwa Biblia iko hiyo. Sasa zile mzazi anaanza kuonesha upendo ama kupendelea mtoto fulani over wengine, kile wanafanya wale watoto wengine, wanafanya kama huyo mtoto wanamuuza, kama Joseph wa Biblia vile aliuzwa na ndugu zake akatupwa Egypt kuwa mtumwa huko.
okay.
Baadaye Mungu akafanya kazi yake. So kuna vitu zenye unafaa kuangalia. Kama sahii kwa mfano, ukiniuliza niseme maoni yangu kuhusu Sat-B na Farious, unajua italeta shida, italeta shida sababu
Na tukiangalia mara nyingi kwa interview kipindi tunakuwa kwenye conference, kwenye press conference, ulikuwa unataja majina mawili. Ina maana Burundi ni wasanii ambao unaona kama wako
si nilikwambia, sababu nataja hao wawili, wale wengine sijataja ni shida. Unaona sasa
tuliona kwa conference ulikuwa ukitaja Sat B na Fizzo.
si ndio nakwambia, na nyinyi mnatafutaga pale piko shida ili mpafanyie kazi. Njoo sasa, sababu kwa kazi yenu ya uandishi ya wanahabari, habari mbaya ndio habari sasa ya ukweli, ndio habari mzuri.
Unajua unaangalia upo Kenya, lakini mambo ya Burundi unafuatia sababu ni nchi yako. Kuna utandawazi, nasema mambo ya utandawazi unaangalia kwenye akaunti mbalimbali, unajua unaangalia kwenye blogs mbalimbali, unaona msanii fulani, msanii fulani. Okay, kuna wa upcoming wale ambao wanakuja kipindi, yaani hao unahisi jina fulani hivi unaweza kusema huyu anahitaji nguvu, wamkamate wamshike huyu, baadaye atakuja kuwa Kidumu wa pili au watatu, maana nadhani wa kwanza ni Chris mwanao. Na Grace pia anakuja. Unaweza kusema hao wengine ukimpa support, ukimkamata.
Sasa si ndio nakwambia sitaki kutaja jina msanii mwingine hapa sababu itaniletea matatizo. Tunajuana hapa, tunajuana.
Kuna si upcoming, unasema ni wadogo sana.
Upcoming, kile ningewaambia wafanye bidii hiyo jina ya upcoming itoke, sababu hata kwa jeshi piko likili, piko nani, piko nani, unanisikia? Ama hata kwa shule kuna elimu ya msingi, elimu ya sekondari na university. So upcoming nafikiri wafanye bidii watoke kwa hiyo hali ya upcoming, wakuwe pia wenyewe wakuwe wenyewe mahali, waingie kwa miongoni mwa wale wengine wazuri. Ni bidii yako.
Okay, projects kwa kumalizia.
Tena hakunaga mtu anaweza kukusaidia, lakini usikonte sana kwa msaada. Konte sana kwa ile msaada yako binafsi, ile kujitengeneza, kujibuni, ubunifu wako ndio utakuunda.
Au kwa kumalizia kipindi chetu, maana tunaona hata muda unakwenda. Project za Kidumu, Kibido, Kibuganizo. Kuna majina ushaongeza, maana najua mnaongeza ongezeaga.
Mimi siongezeagi, mimi nazipewaga na wananchi.
Kwa sasa wewe ni mwalimu wa primary.
Acha nikwambie hizi jina zote mimi nazipewaga na watu kulingana na vile wananiona. Kulingana na vile wananiona wananipatia jina.
Unahisi Kidumu alikuta kwa nini?
Nikizaliwa, nilizaliwa niko mnono kukuzidi. Wajirani wakuja Prince Reja kumwambia mamangu, wakimpatia mafelicitation alizaa mwanaume. Hiyo ni miaka ya zamani. Wakafa wanasema umezaa kitoto kikubwa, hiki ni kidumu. Kidumu kile cha maji. Bido. Wananchi walipoona naanza kuimba, sababu nilikuwa natumia bido ya kututuruteta tuturuteta kibido. Unanisikia? Ni ile kidumu inaitwa kwa Kifaransa bido. Haya, baadaye walipoona sasa huyu mtu yuko na talent. Baadaye sasa hapa nyuma nyuma kibuganizo. Kibuganizo kwa Kifaransa ni recipe yenye inajanda ni yenye unaweza kuweka ndani kitu. Maji, juisi, maziwa, recipe. Icho babuganizamo, icho babikamo ibintu vya liquide. Unanisikia? Basi wakasema huyu mtu mwali recipe hapa anajanda ni talent. Basi leo sasa nasikia bako na tandasa kuniita container. Jua naona nishakuwa mkubwa. Lakini sitaki ingine jina. Hiyo basi.
Mimi nakupa mwalimu wa primary.
Sema tu mwalimu, labda ni professeur au labda ni nani, sema tu mwalimu.
Mwalimu wa muziki.
Mwalimu nafundisha hata na watu.
Yep.
Na niko formateur.
Na oh, Ya kwa kumalizia malizia project za
Alafu ukizisema wale wapinzani wako ambao waishakuwa wabaya, sababu wameweka ndani mpaka roho mbaya, watu wanakuwa wanafikiria. Kuna vitu nyingi nitakuja kusema kwa media kwenyewe imefikia sasa. Watu wanakuwa wanasikia kufanyana vibaya sababu ya aina ile. Watu wanakuwa wanasema siku hizi wameshafika kwa ile level ya kurogana. Watu wanakuwa wanafika kwa ile level ya kuzomeana. Watu wanafika kwa ile level ya kuona sasa hakuna urafiki, hakuna undugu, ni mashindano, ni mapinzano, ni upinzani wa hali ya juu. Sasa sitaki kuwa naongea kwa project zangu kwa media, napendelea mwe mnaziona zikitoka.
Yeah. Watazamaji wetu, watazamaji wa television ya taifa Burundi, nadhani mmeenjoy sana kuweza kupata maswali mazuri na kupata majibu kutoka kwa msanii wetu, msanii mkubwa wa Burundi, mzaliwa wa Burundi, japokuwa anaishi Kenya ni Burundi kwa baba na mama. Na siku zote hebu nituambie kwa nini unakaa huko muda mrefu afu hujafikiria kubadilisha nationality yako hapa?
Hata kitambulisho bado wanatumia. Sijui, nafikiri niko na ile kitu inaitwa, nadhani ni hivyo.
Ni kwa sababu unapenda Burundi sana.
Alafu pia kitu kingine, kuna tatizo la sheria. Sheria ya Kenya zamani pia inasema unaanza kwanza unakataa uraia wako, alafu unapata uraia mpya. Sasa kujivua uraia wa kwangu wenyewe najua niliupata nikizaliwa.
Wewe hujakufikiria?
Mamangu na babangu wakitana sheria nikazaliwa, naona ni ngumu. Ni ngumu mpaka sheria ifanane na ya kwetu, niruhusiwe na uraia mbili.
Na wakakuachia mbili.
Nikuwe na wapale na wa hapa. Sheria zilingane. Nikikuja kila pale najua hakuna na mtu akipewa uraia hafai kunyang'anya tena. Si unajua?
Kwa sasa hivi Kenya una uraia wako. Ndio tunataka kujua, maana watazamaji wetu najua saizi wanasubiri kusikiliza kwa sababu huwezi
Lakini unajua na mimi watazamaji au waandishi wa habari ama wanahabari wanapendaga habari za utata mbaya, sababu habari mbaya ndio habari nzuri kwao. Habari hiyo ni moto moto, na hiyo ndio habari nzuri wananchi waipate saa hiyo. Acha nikwambie mimi kivyangu nimeshajifunza kitu kimoja na nyinyi, usiseme yote hawana habari.
Nyinyi nadhani mimi simo. Nyinyi mimi simo.
Okay, basi wanahabari hiyo utabia. Nishajifunza kitu kimoja, usiseme yote, jiachie kidogo, ndio itakuokoa baadaye. Shauri wasanii, usiropoke ropoke kila kitu, jiachie vichache vitakuokoa kesho.
Nashukuru sana kwa kuweza kutupatia muda huu Kidumu Kibido.
Safi asante.
Nadhani next time tukikucall kwamba tunahitaji kuongea na wewe mawili matatu, utaweza kutusikiliza na kutupokea pia.
Vizuri sana. Asante.
Okay. Watazamaji wetu, hapa ndio mwisho kabisa wa kipindi chetu cha FLAVOUR Time, DJ Fanny 257, ukaweza kupata show na Kidum, au sio?